Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan rasulullah khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Maashira sadati al-a'izza, ahlan wa sahlan bikum wa marhaban fi halqatin jadida ma'a an-nabiy al-jadid Sayyidina Yunus ibn Matta alayhi wa ala nabiyyina salatu wassalam. Rajulun min ahli Ninawa fi Mosul. Yunus nabiyun min anbiya'i llah alladhina dhakarahum Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Qur'an al-Majid. Wa ha nahnu al-yawma nadhkuruhu huna linulamiha wa linuallima abna'ana al-muslimin alqudwata alhaqiqiya almadhkura fi alquran alkarim. Waislamu, baada ya kutaja kisa cha Yusuf na Nabiyullahi Ayub, sasa hivi tutaeleza kisa cha Mtume Yunus ibni Matta. Bwana huyu ni rajulun min ahli Ninawa, kwao ni kule Ninawa. Ninawa ni Mosul au wanaita Mosul kule Iraq, ambapo ni majina sasa hivi tatabadaru ila aladhhani wa ila aludhun, ni majina ambayo yanasemwa semwa sana katika vyombo vya habari kufuatia matukio ambayo yanaendelea kule Iraq. Kwa Nabii Yunus ametoka Ninawa katika mji wa Mosul. Kama kawaida yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alimtuma Yunus kwa ajili ya kutanabaisha viumbe walomsahau Mwenyezi Mungu au wakajisahaulisha maksudi, wakafuata system na mila ya kishetani. Allahu Taala hapendi kumuadhibu mja wake kama hayampelekea mjumbe wa kumkumbusha kwamba ayafanyayo siyo. Ndio maana mara nyingi anakariri anasema, wama kunna muadhibin hatta nab'atha rasula, hatukuwa sisi, kwa maana yeye Mwenyezi Mungu, hatukuwa sisi ni wenye kumwadhibu binadamu mpaka tumpelekee mjumbe. Mjumbe amsimamie, amwambie bwana, hizi sheria umezipata wapi? Ibada hii umetoa wapi? Mambo haya umeyatoa wapi? Sivyo alivyofundisha Mungu. Amtanabaishe kwanza, akipenda atamfuata, la amechagua njia ya shetani, hapo sasa ndo inakuja hilaki na adhabu. Na njia ziko wazi. Mwenyezi Mungu anasema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwanadamu tumemwonyesha njia mbili zote, njia ya haki tumemwonyesha na njia ya batil tumemwonyesha vile vile. Sasa uchaguzi ni wake, chaguo ni lake, achague mwenyewe njia gani katika njia hizi mbili anayoipenda. Alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najidain, tumemwonyesha njia na mitume walikuja kuonyesha njia hizo. Na kama mitume hawapo, wako warithi wa mitume ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kawatangaza. Anasema alulamau warathatul anbiya, hakika maulama wanachuoni ndio warithi wa mitume. Wanachuoni ndo wamewarithi mitume katika kazi zao zote walizotumwa na Mwenyezi Mungu kuwaletea waja. Kwa hiyo si hoja kwamba ala, kumbe mtume ndo anayekuja kuwakumbusha watu. Sasa maadamu ukishakufa, nani atakutumbusha sisi? Nani atatukumbusha? Mitume wapo, warithi wao ambao mtume kawatangaza kwamba ni warithi. Wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhaman walakinnahum warathu lilm. Kwa hiyo wanachuoni wapo kufanya kazi za mitume alayhimu wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa hiyo kaumi Yunus inaonekana walichagua njia ambayo siyo, wakapuuza maneno matukufu, wakapuuza njia ambayo wameonyeshwa njia njema ya kuwapeleka kesho peponi, wakachagua njia ya batil na mwendo wa shaitani rajim alayhi la'natullah. Walipochagua vile, Mtume Yunus alayhi salam akaambiwa na Mwenyezi Mungu awaepuke waja hao, ili baada ya kuwaepuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaletee adhabu na tija ya kuasi kwao. Sasa akawaahidi muda wa siku tatu, mna siku tatu tu mbele yenu, baada ya hapo inakuja adhabu. Wale wakaona maskhara. Sasa siku zile zile katika siku tatu Mtume Yunus ikabidi aondoke, lakini aliondoka kabla ya kupewa instruction za kuondoka na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Yunus alipoondoka tu, huku siku ya kwanza imemalizika, siku ya pili imemalizika, na ya tatu ilipoingia ishara za adhabu zikaonekana kama alivyosema Yunus alayhi salam. Waja wa siku hizo walipoona ishara zimekabili, wakaona ala, kumbe Yunus alotuambia ni kweli. Tizama hali imeanza kubadilika, bia environment imechange kabisa. Jamani, Yunus kasema kweli, na sisi kinachofuatia ni adhabu na hilaki juu yetu. Hebu tufanye mubadara haraka haraka, na sisi tubadilike. Kusanyeni watoto wote muwaeke pamoja. Wakakusanywa watoto wakawekwa pamoja. Kusanyeni wanyama wote waekeni pamoja. Wanyama wakakusanywa wakawekwa pamoja. Alhasil, watu wote wakawa mahala pamoja, wakaanza tadarru, kunyenyekea kwa Mola wao, wakarudi kwa Mungu hapo hapo automatic walipoona adhabu sasa imekabili, na Yunus aliyasema ndo haya yako mbele yetu. Fatadarrau warajau watabu ila Allah, wakarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaeleza ulamau tarikh kwamba mpaka wale ng'ombe na ngamia wao walianza kulia kwa milio yao ya kawaida, wakitadhara kwa Mwenyezi Mungu ili adhabu ya Mwenyezi Mungu kali isije ikawafikia. Si tadharru ya viumbe wanadamu tu, bali mpaka wanyama wanalia, wanaomba kusikitikiwa na kurehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wanyama ni viumbe miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, navyo vinamsabihi Mwenyezi Mungu, lakini sisi hatusikii tasbihi zao. Yusabbihu, kwani hivi vyote yusabbihu, vinamsabihi nani? Lillah, wanamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vilivyo mbinguni na ardhini vyote vinamsabihi Mwenyezi Mungu, vinamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nyie wanadamu, la tafqahuna tasbihahu, hamusikii tasbihi zao, hamusikii sauti zao. Kama mngekuwa mna uwezo wa kusikia, basi mngemsikia mnyama anavyotoa tasbihi.
Wanamuomba Mwenyezi Mungu mpaka mvua wakati wa ukame hawa wanyama. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u qatratan min as-samaa walaula albahaimu lam yumtaru. Watu wakigoma kutoa zaka kama nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu, zaka nguzo ya tatu katika nguzo za Kiislamu, lakini watu wakija wakigoma wasitoe zaka, Mtume anasema natija ya matajiri kugoma wakapenda mali zao wasitoe zaka, muniu, basi waja watakatazwa na kunyimwa qatratan minas samaa, tone la maji kutoka juu mbinguni, kutoka mawinguni, hawatopata mvua wala, na wakipata mvua zitakuwa mvua ambazo hazina kheri, zinadamirisha badala ya kuimarisha. Kwa hiyo walaula albahaimi lam yumtaru, na kama si wanyama kule kulialia kwao na ndege, basi lam yumtaru, wasingepata hata tone la maji. Lakini kwa sababu ya wanyama nao wanarehemewa, wanyama na ndege wanapolia mvua maji, Mwenyezi Mungu akawaletea, sisi nasi tunaneemeka kwa dua zao. Mtizame Nabii Suleiman alipokwenda kuomba mvua, salatul istisqa, akifika njiani anasikia sauti ya mdudu chungu, anamwambia ya Rabbi anzil alaina alghaith wala tuhlikuna bima faala banu adam, ewe Mola tupe mvua sisi waja wako, wala usituangamize kwa madhambi ya wanadamu. Hao wanafanya madhambi yao mpaka mbingu inakasirika, tojo la maji halitoki. Kwa hiyo ya Rabbi tupe mvua, usitudamirishe kwa makosa ya viumbe wengine. Nabii Suleimani akawaambia jamaa zake, irji'u faqad suqitum biduai ghairikum, rudini nyumbani. Mnajua kwa nini? Mmekwisha kupewa mvua kwa dua ya wengine wasokuwa nyie. Viumbe wengine wamekuombeni dua, Mwenyezi Mungu atakupeni dua kwa mvua kwa dua zao. Basi viumbe nao wana maneno yao ambayo Mwenyezi Mungu anayasikia. Ng'ombe, punda, kondoo, mbuzi, hawa wana maneno yao, Mungu anawasikia, wanamsabihi na wao. Kwa hiyo wakajumuika na wao pamoja na qaumi Yunus, wakatadharaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walipotadharaa kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu ile adhabu ilikuwa imewakabili akaiambia basi, laqad tabu, waja wangu wamerudi hao, japo mtume wao hayupo, kishaondoka, lakini tabu warajau ila Allah, hawa wamerudi. Na watu wanaporudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, Mwenyezi Mungu anawakubalia, anawapokea. Idha rajaa al-abdu al-asi ila Allah sataha nurun baina as-samai wal ard wanada almunadi ayatuha alkhalaiq hanniu fulanan faqad istalaha ma Allah. Unaporudi tu kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ananadi, naambia malaika wake, tayari mja wangu akishapatana nami, kwa hiyo msimbughudhi tena, kasharudi kwangu huyo. Sasa Allah anathibitisha hayo katika suratu Yunus, anasema falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum al'adhaba alkhizyi fi lhayati dunya wamatta'nahum ila hin. Hela kungekuwa na kijiji ambacho kinaamini kikanufaika kwa imani yake, kwa maana kwamba hakukuwa na kijiji hata kimoja huko nyuma kabla ya hapo kilichoamini kikanufaika kwa imani yake, isipokuwa kijiji cha watu wa Yunus. Lamma raau ladhab amanu warajau ila Allah, hawa walipoona adhabu hiyo wakarudi kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Allah anasema tulipowaona hivyo basi tukaondosha ile adhabu iliyowakabili, kashafna anhum ladhaba alkhizi, fil hayati dunya, tukawaondolea wakawa katika amani, adhabu haikuenea tena katika majumba, wakawa salama salmin. Sasa yuko wapi Yunus ibn Matta? Yunus kishafika baharini, kishapata usafiri wa jahazi. Alipoingia katika chombo tu, fa akhadhat as-safinatu tattaribu bihim, jahazi likaanza kuyumba, limejaza limeshehena. Nahodha alokuwa katika jahazi akatoa notice na i'lan, katoa matangazo, jamani, hapa inabidi tumpunguze mmoja, na inaelekea kwamba yupo abidun abidun abiqun, mkimbizi hapa kakimbia kwa bwana wake. Ishara hii inaonyesha wazi kwamba tutakufa sote kama hatutomtoa mtu mmoja huyo aliosababisha dhiki hii. Kwa hiyo tupigeni kura tuone nani itamwangukia kura hiyo, tumtose baharini. Kapigwa kura ikamwangukia Yunus alayhi salam. Wakasema Yunus hatumtosi, pigeni tena kura mara ya pili. Kapigwa tena kura mara ya pili ikamwangukia Yunus alayhi salam. Yunus akamwambia, jamani, niacheni nivue nguo zangu nijitose mwenyewe baharini. Wakamwambia la, wewe wacha tu, tupige tena mara ya tatu kura. Akapiga mara ya tatu ikatoka kwa Yunus ibn Matta. Walipoona mara ya tatu tena wakamtosa baharini. Mwenyezi Mungu akamtuma chewa, samaki mkubwa mno, akamwambia nenda kwa Yunus alotoswa baharini huyo, meze Yunus, lakin la taakulu lahman wala takhdishu adhaman, usivunje mfupa wake wala usile nyama yake. Hicho si kitoweo kwako chewa, siyo riski hiyo. Sisi tunakutuma meze katika tumbo lako ili umfiche katika amaqi batnika. Hii ni amri yetu, lakini asiwe chakula chako. Basi chewa akatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, akammeza Nabii Yunus. Wanasema ulama, baada ya kummeza Yunus akaja chewa mwingine mkubwa kuliko yule alommeza Yunus, akammeza yule alommeza Yunus alayhi salam. Kwa hiyo akawa dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, yuko ndani ya kiza baada ya kiza kingine, ndani kabisa huko haonekani. Chewa akawa anazunguka, anakwenda huku akirudi huku, yaminan wa shamalan, kulia na kushoto, anazunguka na Mtume Yunus, huku waja wake Mwenyezi Mungu amewaondoshea adhabu, huku anampa darsa Yunus alayhi salam. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa uwezo Yunus wa kusikia tasbihi za wanyama wa baharini, papa, samaki, akawasikia tasbihi zao. Nabii Yunus akasema, kwa nini nami sileti tasbihi? Hapo akaanza kusabihi, kumsabihi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Malaika wakasikia tasbihi, akamuuliza, ya Rab, nahnu nasma'u sautan ghariban fil ard algharib fil alami algharib fi alamin gharib, huko katika ulimwengu mgeni. Ya Rabbi, sisi tunasikia sauti ya mja ambayo tunaijua sauti hiyo. Akawauliza, ala taarifuna hadha saut, malaika wangu hamuijui sauti ya nani hii? Innahu sautu Yunus alayhi salam, hiyo ni sauti ya Yunus analeta tasbihi hiyo. Wakauliza, abduka alladhi kana yarfa'u kulla yawm amalan salihan, mja wako ambaye alikuwa akirufaisha kila siku akileta amali njema huko, huyo kaambia huyo kamezwa na chewa, tunampa kidogo durus. Wakamwombea kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mtoe katika mashaka hayo. Basi Yunus alipokuwa analeta tasbihi zake, sikiliza katika Suratul Anbiya, Allah anasema nini? Wadhannuni idh dhahaba mughadiba, na yule Dhannuni mwenye chewa yule ambaye ni Yunus Alipotoka kwa hasira, fadhanna an lan naqdira alayhi, akawa na yakini kwamba sisi hatutomdhiki. Fadhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi. Anasema Mwenyezi Mungu, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi, alidhani hatutomdhiki sisi. Fanada, basi sisi tulipomdhiki kuingia katika tumbo la chewa, alitoa sauti ya tasbihi akasema nini? Fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe, nimejidhulumu nafsi yangu, ya Rabbi nisamehe makosa yangu. Fastajabna lahu wanajainahu min algham, tukamwitikia na tukamwokoa kutoka katika matatizo aliyokuwa nayo. Wakadhalika, na si yeye tu, na hivyo hivyo nunji lmuminin, wote waumini watakaofuata mwendo huo wakiwa na matatizo wakirudi kwetu sisi tunawaitikia, tunawaondoshea matatizo yao. Chewa yule alimmeza akawa anazunguka naye. Mwenyezi Mungu Azza wa Jal anasema katika Suratu Safa, wa inna Yunusa lamina almursalin idh abaqa ila alfulki almashhun fasahama fakana min almudhadin faltaqamahu alhutu wa huwa mulim falawla annahu kana min almusabbihina lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Anasema Allah, kama Yunus asingekuwa musabbihun, asingetoa tasbih ndani ya tumbo la chewa, angebakia humo mpaka siku ya Kiyama. Lakini ittakhadha batna alhuti masjidan lahu, alichukua tumbo la chewa ni msikiti wake. Kamwomba Mungu, ya Rab, ana asjudu fi masjidin lam yabudka fihi abidun ghairi, hakuna kiumbe yoyote aliowahi kufanya tumbo la chewa msikiti, mimi tu ya Rab, leo na kuabudu na kuomba niondoshee matatizo haya. Allah akampa idhni chewa kwamba sasa mtoe nchi kavu. Fanabadhnahu bilarai wa huwa saqim, tukamtoa huko ufukweni na yeye taabani kabisa. Kakaa katika chewa katika baadhi ya kauli kwa muda wa siku 3. Baadhi ya ulamaa wanaashiria kwamba kakaa wiki nzima. Jafaru Sadiq anasema kakaa kwa muda wa wiki nzima fi batni lhut, mpaka alipomtoa chewa nchi kavu ufukweni huko. Wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, pale pale Mwenyezi Mungu akammezeshea mti wa yaqtin kama katika shakli ya maboga. Mwenyezi Mungu akamuoteshea mti huu kwa ajili ya chakula na vile vile majani yake kwa ajili wale wadudu wasumbufu kama nzi na hivi na hivi hawaukaribii mti huu. Akakirimiwa pale Nabii Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Angalia ndugu yangu Muislamu, tasbih zinavyofanya kazi kubwa. Ukiona katika kisa cha Nabii Ayub ni tasbihi ndo ilomfanya mpaka arudishiwe hali yake. Wa Ayuba idh nada, Ayuba alipomlingania Mola wake, nada rabbahu, akamwambia nini? Anni massani yadhur wa anta arhamur rahimin, ya Rabbi, nimepatikana na matatizo na misukosuko na balaa na ugonjwa ya Rabbi, na wewe ya Rabbi ni arhamur rahimin. Arhamur rahimin, kana kwamba anamnyenyekea, niondoshee matatizo haya ya Rabbi. Huyo alikuwa Nabii Ayub alipokuwa na matatizo yake. Basi jibu likaja vipi? Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lilabidin. Hii ni dua maalum kwa wale watakaokuwa muda mrefu wamekuwa na maradhi muzmina la shifaa lahu, Mwenyezi Mungu atawapoza wakiomba kwa dua ya Nabii Ayuba alayhi salam. Wale waliokuwa tasa, mgumba, hazai mtu, na Zakaria alikuwa hivyo hivyo, kapitisha miaka, umri wa kuzaa umepita, mke hajashika mimba, Zakaria jaffa alud, lakini wakajua kwamba kwa Mungu Kila kitu kinawezekana. Wakarudi kwa Mwenyezi Mungu, anasemaje Zakaria? Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Zakaria anamwomba Mola wake, anamwambia ya Rabbi, mimi sina mtoto mpaka wakati huu, na kuomba wewe nipe mtoto. Jawabu ikaja, fastajabna lahu, tukamwitikia, wa wahabna lahu Yahya, tukampa mtoto jina lake Yahya. Na kila atakayetuomba kama hivyo tutampa anachokitaka. Kwa hiyo Yunus akaokoka. Allah anasema wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, tukamtuma tena kwa waja wangu walofika 100,000 na zaidi. Akarudi Yunus akaishi kwa wema na jamaa zake. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufuata sunna za mitume alaihimu wa ala nabiyina salatu wassalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.